Sasa sikia ndugu yangu, huyo mzee humo ndani anataka figo, na wewe hapo kufanya kazi huwezi, labda tungeweza kupata chochote kitu.
Kwani mimi siwezi kumtolea hiyo figo?
Aisee, linaweza likawa ni wazo zuri, kwa sababu hapa mimi pesa sina kabisa. We mwenyewe tokea unafika hapa unanitia hasara tupu. Mara umeninunia, hutaki kuongea, mara umeisha chaji, mara nini, yani mambo mengi. Ngoja nikaongee na daktari. Dokta, nimepata wazo la kumsaidia mgonjwa. Vizuri, wazo gani hilo? Dokta, lile roboti nililokuja nalo hapa lipo tayari kumtolea baba yangu figo. Du, ndugu yangu, elimu ni muhimu sana. Kwanza wewe elimu yako ni umeishia wapi yani kusoma? Yaani dokta, ningemalizaga hadi form 4. Sema hapa katikati baba yangu alikataa kunituza kabisa, kwa hiyo nikaishia darasa la 7. Ule ni mtambo, huwezi ukachukua kifaa cha umeme. Sawa, kuna viungo binadamu unaweza ukamwekea vya umeme au vya kutengenezwa, lakini kwenye figo tutafeli kwa hilo. Dokta, lakini yeye yupo tayari kabisa. Lakini si nilikuelekeza kuwa kama tatizo ni pesa, unaweza ukatumia ile roboti likafanya kazi na labda ukaweza kupata pesa kidogo ili uweze kumhudumia mzee wako. Dokta, kila nikiliambia linasema kwamba lenyewe halitaki kazi ngumu.
Yaani wewe umeamua tu mwenyewe kuteseka. Uza hii gari alafu upate hela ya kumtibu baba yako.
Wewe, alafu tuwe tunatembea kwa mguu?
Aka, labda wewe ndo utatembea kwa miguu, mimi nitakuwa nashinda nyumbani.